Ni Ijumaa ya Oktoba 24 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Mkandarasi anayejenga barabara inayotoka Banana hadi Kitunda kutoka kampuni ya Nyanza na mkandarasi anayetengeneza daraja la mto Sinza unaojumuisha mto Ng'ombe wamekamatwa na jeshi la polisi kwa kushindwa kufanya kazi kwa wakati. Akizungumza na mwanahabari, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amesema ujenzi huo ulitakiwa kukamilika ndani ya miezi 4. Mapema wiki hii mkuu wa mkoa Paul Makonda aliagiza wakandarasi hao kumalizia ujenzi huo ndani ya siku 5 na endapo hawakufanya hivyo hatua zitachukuliwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipindi sasa amekuwa akitembelea miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa mto Sinza pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kivule. Na katika miradi yote hii ni miradi mikubwa na amechukua jitihada mbalimbali katika kutoa maelekezo na maagizo mbalimbali kwa wakandarasi. Kwa hiyo hawa waliochukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32 na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4, na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8, lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutumia kifungu kikubwa, kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa.
Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania kimeitaka jumuiya za kimataifa kuondoa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Zimbabwe bila masharti yoyote. Kimesema Zimbabwe inapaswa kupiga hatua za haraka za maendeleo, uchumi na kijamii kwa watu wake. Kauli hiyo imetolewa Oktoba 24 mwaka 2019 na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula katika mkutano wake na waandishi wa habari. Amesema CCM kinaamini vikwazo dhidi ya Zimbabwe ni mwendelezo wa fikra na matendo ya uonevu na unyanyasaji kwa Waafrika.
Sidhani wale waliotoka waliokuwa na faidi wanaishi kwa kutokana na ardhi ambayo ni ya Wazimbabwe kwa maslahi yao hao. Walijenga hasira. Wametoka huko wamejenga hasira. Sasa hasira yao ile ndio sasa tutazuia hawa tuwakabe mpaka wafe. Tusiruhusu sisi wakubwa kusaidiana nao kwa namna yoyote ile. Hili ni jambo la kudumu. Mtu akikukanyaga mguuni hapo, kukanyaga kwa makusudi, huachi kupiga kelele kwa sababu jana ulipiga kelele, sasa uendelee sana kupiga kelele. Si utaendelea kupiga kelele mpaka afanye nini? Aondoe mguu wake alikukanyaga. Kwa hiyo tutaendelea kupiga kelele mpaka waondoe vikwazo vyao kwa Zimbabwe.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Ahadi ambayo aliitoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohammed Mo Dewji ametimiza leo Alhamisi baada ya kuwakabidhi wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi pikipiki aina ya Boxer, simu ndogo pamoja na Rice Cooker. Tukio la makabidhiano hayo lilifanyika kwenye ofisi zake za bajaji zilizopo Kariakoo gerezani jijini Dar es Salaam. Ahadi hiyo ni baada ya Simba kufanya vizuri kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Waliokabidhiwa zawadi hizo ni wachezaji wote na viongozi wote wa benchi la ufundi waliokuwepo kwenye timu hiyo msimu uliopita. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani usitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na pia ukitembelea tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.